So, wapendwa, leo tarehe 25 Septemba katika viwanja vya parokia hii ya Kibaha St. John Bosco, hasa kwa namna pekee katika shule yetu ya watoto John Bosco, tulikuwa na tukio muhimu sana la kuadhimisha wiki ya mazingira ya kidunia kuanzia tarehe mwishoni mwa mwezi wa 9 hadi mwanzoni mwa mwezi wa 10. Kidunia tuna maadhimisho ambayo ni ya kikanisa kwa namna fulani, lakini kanisa kwa sababu sio nje ya jumuiya, iko ndani ya jamii, nayo inashiriki katika mkakati wa kutunza na kuyaenzi mazingira. Na chimbuko la maadhimisho haya limetokana na waraka ambao alituandikia Baba Mtakatifu wa Kanisa la Katoliki kwa sasa, Baba Mtakatifu Francesco, ambaye aliandika waraka wa kichungaji uitwao Laudato Si, on the praise of nature, kusifia, kutunza na kuenzi mazingira kama alivyotualika Mtakatifu Francis wa Asisi. Sasa huu waraka ulipotoka mwaka 2015, sasa ni muda karibu miaka mitano, umekuwa umeibua mambo mengi katika jamii, sio tu katika kanisa, lakini hata katika mwingiliano na nchi za kawaida na mashirika makubwa ya kimataifa. Sasa sisi tukaona adhimisho hili lisipite hivi hivi, tukaona lisibaki katika muono wa kiparokia kikanisa, tupeleke katika jumuiya pana ya kanisa, na hasa tukiikuta mikono ya watoto wadogo, kwa sababu watoto wote ukiwauliza leo hii, na hasa katika Tanzania ambayo inaingia katika mazingira ya kuwa na maduka supermarkets, wanaona wananunua tu matunda, wananunua vitu, hawajui vinatoka wapi. Wanaona labda ni baba na mama mwenye wajibu wa kutunza mazingira au kuandaa chakula na kuleta kitu nyumbani. Sasa tumeona watoto tuwahabarishe kwa nafasi ya kwanza. Kwanza wao ndio kiini cha mazingira yote. Tunachofurahia leo, Mungu amewaangalia hata watoto wenyewe. Ni wazi Mungu alituangalia kupitia alipomuumba Adam na Eva, lakini kadri tunavyoenda unaona Mungu anamwangalia kila mwanadamu aliyopo. Kwa siku ya leo watoto walifanya maadhimisho haya na tukawa na watu wengi, lakini kwa namna pekee tulikuwa na tulipata heshima ya kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Engineer Everest Ndikilo, tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Kibaha, Mheshimiwa Engineer Martin, na wageni kutoka idara za elimu, mazingira kutoka hapa halmashauri ya Kibaha. Na tumekuwa na wageni mbalimbali na tumekuwa na waandishi wa habari. Na watoto walichofanya kwanza, walionyesha mabango yenye ujumbe mbalimbali juu ya mazingira. Mabango ambayo kwa kweli yalikuwa yanatutikisa katika maana kwamba watoto walikuwa na ujumbe mgumu sana, ujumbe mzito kwa ajili ya jamii ya leo. Halafu baadaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa hotuba nzuri sana ikitukumbusha namna ambavyo jamii ina wajibu wa kutunza mazingira, lakini kurithisha huo wajibu kwa watoto. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akapanda mti wa kumbukumbu na baadaye watoto karibu 100 na wageni mbalimbali walipanda miti katika eneo ambalo liliandaliwa shuleni. Na kwa ujumla basi niseme tu kwa kifupi, kama mnavyoniona hapa mbele yangu tunaye dada Rehema, ndio amekuwa ndio mratibu wa shughuli hii katika shule yetu. Yeye ni mkereketwa wa mambo ya mazingira. Tuna brother Sule ambaye ni mkereketwa sana wa mazingira na amekuja kama kutupa moyo na kutupa sapoti ili wazo hili kwa kweli lisiwe tu la Kibaha, liweze kuwa sehemu nyingi. Na yeye mwenyewe ametuahidi kwamba mwakani ataleta miti mingi sana katika maadhimisho, maanake juma lile la Septemba mwakani 2021. Na dada Rehema, basi baada ya kuona uzoefu tuliopata hapa, natumaini kutakuwa na maboresho mengi ambayo tutafanya mwakani iwe nzuri. Lakini kubwa ambalo hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa maagizo sasa kwa mkoa wake na kupitia idara ya elimu kwamba kila shule ianzishe vikundi vya mazingira, Malihai Club na vikundi vingine, ili watoto katika shule zao waweze kujifunza kitu fulani katika mazingira na kuweza kuyaenzi. Na tunashukuru siku ya leo tulikuwa na wanafunzi kutoka Kibaha Sekondari, Kibaha Boys na Kibaha Girls, na tulikuwa na shule nyingine ya tatu na walimu wao walikuja, na tulikuwa hata na kituo cha utafiti cha TARI, nao walikuja hapa kushirikiana nasi. Kwa hiyo kwa kifupi kumekuwa na mafanikio makubwa sana, na labda dada Rehema anaweza akaongezea kwa sababu yeye ndio alikuwa ni kama program coordinator wa shughuli nzima mpaka tumefanikiwa. Karibu sana dada.
Asante, nashukuru sana Father.
Na kama Father alivyosema, naitwa Rehema Peter. Mimi ni animator wa Laudato Si na nimekuwa kwenye shughuli hizi za uratibu na usimamizi wa masuala mazima au shughuli mbalimbali za utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa muda kidogo. Nashukuru kwamba kwa kweli wazo la kufanya hii shughuli au kufanya maadhimisho kwa hapa shule ya St. John Bosco limekuja kwenye mikono salama, kwa sababu tumekutana na baba paroko mwenyewe ambaye kwa kweli ni rafiki wa mazingira na hata mazingira ya shule yanajieleza. Na kikubwa tu niseme kwamba hatuishii hapa, hatukukusudia kufanya hii shughuli leo alafu tusubiri tena mwakani. Baada ya hapa, kama baba alivyosema, tutakuwa na shughuli nyingi. Hata tunakusudia, tumeshaongea na Father kuanzisha kitalu kikubwa cha miti hapa shuleni kwa ajili ya watoto kwenda kupeleka nyumbani, lakini kwa ajili ya kuhamasisha taasisi za jirani pia waweze kufanya hivyo. Tunategemea Mungu akitusaidia pia angalia programu ambazo ni kubwa zaidi za uhifadhi wa mazingira. Kwa mfano sasa hivi tunaangalia sana mto wetu ambao uko jirani, mto mkubwa kabisa, mto Ruvu. Tunaangalia namna ya kufanya program fulani ambayo tutaweka miti ile ya asili kwa sababu ya kutunza kingo za ule mto Ruvu, ili basi uendelee kuwa endelevu. Na kama ambavyo tumeona watoto wametusisitiza sana kwenye zile jumbe zao wakidai kwamba wanataka green future, wanataka kesho yao ambayo ni rafiki kimazingira. Wanataka kile tulichorithi sisi kwa mababu na wao tuwarithishe na wao waweze kurithisha kizazi kijacho. Sina mengi, baba amesema. Nafikiri shughuli zijazo zitakuwa na maboresho zaidi. Asante.
Asante Rehema. Brother Sule, wewe ni mkereketwa mpana na leo umeona tu ile haraka haraka tukio letu tumelifanya, sijui unasemaje katika kile ambacho tumekifanya?
Asante sana Father. Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuwavuvia wewe dada yangu Rehema. Tumekuwa naye zaidi ya miaka miwili sasa kwenye haya masuala ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Kweli niwapongeze sana na Mungu awabariki. Mmenigusa moyo wangu kwa sababu harakati hizi kabla ya huu waraka wa Pope Francis wa Laudato Si kutoka, mimi nilianza lakini sikueleweka sana. Waraka ulipotoka nikapata kama ndio dira sahihi, lakini hata hivyo kueleka kwa jamii ilikuwa ngumu kidogo kuelezewa. Laudato Si maana yake usifiwe Bwana Mungu kwa ajili ya uumbaji. Yeye amemkoti Mtakatifu Francisco aliyesifu uumbaji kwa namna yoyote ile. Francisco aliyeita kila kiumbe kwa jina lake. Ardhi aliita mama, jua aliita ndugu, mwezi aliitwa kaka, na mwisho wa siku hata wadudu vile minyoo, kila mmoja alikuwa na kazi kwa Francisco. Kwa hiyo Pope Francis amemkoti Mtakatifu Francisco, anamnukuru Mtakatifu Francisco kwa kuheshimu uumbaji. Kwa hiyo waraka huu ulipotoka, taswiri yake haikueleweka sana. Laudato Si, hifadhi ya mama ardhi, hifadhi ya mama dunia. Sasa ni faraja na furaha kubwa kwamba mwitikio sasa ni mkubwa. Viongozi wa serikali wanashiriki, baba paroko umeshiriki. Ningeomba hata Dar es Salaam maparoko walau 10 tu wangeshiriki, Dar es Salaam yote ingebadilika na watashiriki. Mwakani natamani tutakuwa Mlandizi hapa na Kisarawe huko, walau haya maeneo matatu, hata mkuu wa mkoa nimemdokeza. Sasa Laudato Si, hifadhi ya mama ardhi, utunzaji wa mazingira, maana yake hasa nini? Mazingira yako ya aina mbili. Mazingira yetu ya ndani kwa maana ya miili yetu na roho zetu, kuyahifadhi, tuwe na lugha nzuri, kauli nzuri, tule vyakula vizuri, lifestyle yetu, maisha yetu, namna yetu ya kula, namna ya kuishi, namna ya kubana matumizi. Hata tunapotumia maji ya kuoga, sio lazima utumie ndoo 3 4 za kuogea. Namna ya hata ya kula, sio lazima ule vyakula vyote ambavyo hata havihitajiki, ule ni uchafuzi ukizidisha. Lakini nje, mazingira ya pili ni nje ya yale yanayotuzunguka, miti, mimea, nyuki, wadudu na wanyama wote, hawa ni marafiki zetu. Lazima sisi kama binadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu tutunze na kuhifadhi. Wajibu wetu mkubwa ni kuhifadhi na kuendeleza uumbaji. Leo tumeendeleza uumbaji kwa kupanda miti, lakini zaidi wazo kubwa ni kujenga kwenye akili za watoto ili watoto wawe mabalozi wema, kwa sababu kitendo kilichofanyika leo Father kitadumu kwenye akili ya hawa watoto miaka 70 ijayo.
Watoto watasema tumepanda mti na mkuu wa mkoa. Hiyo maisha yake, anaposherekea siku yake ya kuzaliwa, anaposherekea ndoa yake, anaposherekea upadisho wake, anaposherekea kumbukumbu yoyote, atakumbuka kupanda mti. Hilo ndio wazo kubwa na dunia itabadilika. Kwa hiyo tuwajibike. Lakini haya yote yanawezekana kwa kuishi tunu tatu. Tunu ya kwanza ni tunu ya haki, tunu ya pili ni tunu ya amani, na tunu ya tatu ni tunu ya uadilifu mkamilifu wa uumbaji. Ile kwa Kiingereza wanasema values of justice, peace and integrity of creation. Hizi ukiziishi vizuri utakuwa mwana mazingira bora. Utakuwa mwana mazingira bora kwa maana utaongea lugha nzuri, utavaa vizuri na mwenyewe utakuwa mstaarabu. Ukiwa mstaarabu, ukiwa mzuri, utashika taratibu zote, utaheshimu sheria za barabara, utaheshimu sheria za maumbile, hautatupa takataka ovyo ovyo wala hutaongea ovyo ovyo, utakuwa na kauli ya star. Na ndiyo maana halisi ya utunzaji. Sio tu swala la kukata miti, ni swala la afya yetu, maisha yetu, vaa yetu, lugha yetu, kuishi kwetu na namna yetu, tembea yetu, ongea yetu. Nishukuru sana, mbarikiwe sana, hili liwe endelevu. Mwenyezi Mungu akubariki sana Father. Asante dada Rehema kwa kumuona
Asante brother, asante.
Asante brother.
Father na Roho amekuongoza umeafikia haya. Mungu awabariki
Asante sana.
Asante brother.
sana.
Asante sana. Mungu awabariki sana.